Yes, and it's another beautiful week. Tunakutana tena kwenye ENewz ya EastAfricaTV. It's your boy Sam Misago right here.
It's your girl Suzy aka Suri, karibu sana kwenye ENewz. Pia sana sana kwa Coca-Cola, right?
Yes, asante sana kwa Coke of course. Endelea kusimuka na Coca-Cola pote pale ulipo. Keep on balling and keep on rocking na Coca-Cola. Usikose stories zote kutoka kwenye Bongo Flava leo, kutoka kwenye muziki Tanzania tunazo kwenye ENewz. Saida Karoli amerudi na amerudi na kishindo kikubwa.
Mwenyewe bora kinyonge kaka.
Nakumbuka mwanangu marehemu Omari alikuwa akiimba sana nyimbo zako.
Hapa Bongo Movie, hapa Bongo Flava na watu pia uwanjani pale, nani mkali kwenye soka
Wengi wachezaji ambao wako kwenye timu yenu sio Bongo Movie, ungependa kuambia nini?
Maneno hayo na imani kabisa kama hajasema H Baba atakuwa kayasema TID.
kwenye KKM kutoka katika mitandao kama ambavyo unafahamu Sprite B-Ball Kings inaendelea hapa Bongo, right?
Yes.
EastAfricaTV every weekend tunakutana mahali kinachezwa kikapu kikubwa, kikapu cha kutosha kabisa, ha?
Chenye ujazo wa kutosha kabisa.
Kwenye KKM na kuonyesha hii ni video ambayo inafanya mchezaji yoyote of course wa kikapu kabla hajacheza anatengeneze mzuka, umeona bana, mzuka ambao unamfanya yeye akiingia pale kwenye court anakuwa na mood ya game. Hii ni video ambayo imetrend kinoma ya LeBron James the King mwenyewe kutoka the Cavs, kutoka Cavaliers, kabla ya game 4 ambao alishinda dhidi ya the Warriors, alikuwa anajitayarisha hapo kwenye back room kabla hajaingia kwenye basketball court, na jinsi alivyokuwa na dab nini, ni miongoni mwa video ambayo imetrend weekend hii. Yes, basi tuendelea na ENewz ya EastAfricaTV. Ni time ya ENewz Shortback, na leo nakurudisha mwaka 2002.
Na mbili.
Tunamkumbuka Shaquille O'Neal na pale aliposhinda kwa sweep, yani kwa zile mechi nne alizoshinda mfululizo akiwa yuko na Lakers na waliwashinda Jersey Nets. Of course alitajwa kuwa most valuable player wa msimu huo. So tunaangalia leo kwenye ENewz Shortback, lakini pia Bongo tuko na Sprite B-Ball Kings.
B-Ball Kings.
Unataka kujua atakuwa nani MVP? Endelea kufuatilia game zote za Sprite B-Ball Kings kutoka EastAfricaTV.
Hii ni ENewz Short Back. June 12 mwaka 2002, Shaq O'Neal alifanya maajabu katika fainali za NBA na kuibuka MVP. Shaq aliongoza Los Angeles Lakers na kuitandika swept New Jersey Nets, yani ushindi wa game 4 mfululizo kati ya game 7 za fainali ya NBA. Los Angeles Lakers waliiwakilisha Western Conference na New Jersey kuiwakilisha Eastern Conference. Shaq O'Neal ambaye aliibuka MVP aliscore points 36 katika game hiyo. Nikufahamishe tu vichache ambavyo huvijui kuhusiana na Shaq O'Neal. Katika maisha yake yote ya kikapu amewahi kuscore pointi 3 mara moja tu katika mechi zote official. Shaq O'Neal ni Freemason waziwazi. Mwaka 2011 alijiunga rasmi na familia Freemason mjini Boston akiwa memba namba 28 wa familia Freemason itwayo Widow's Son Lodge. Mwaka 1996 Shaq O'Neal aliweka historia kwa kusign na Lakers kwa pesa nyingi zaidi, akisainiwa kwa dola milioni 120, historia ambayo haijawahi kuvunjwa NBA. Hii ni ENewz Short Back, Jamal the point 5.
Alright, bado tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya story ya town. Na leo tuko na mwanamama Saida Karoli. Amerudi vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava na sasa hivi bana ametoa ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Orugambo. I believe kwamba mtampokea vizuri kama tulivyowahi kumpokea vizuri huko kipindi cha nyuma, kwa sababu amepitia changamoto nyingi sana kwenye game ya muziki, lakini amekaa sawa na sasa hivi ndo Katuletea kitu sasa.
True that. Orugambo is a brand new record, it's a brand new video kutoka kwa Saida Karoli. I hope you enjoy the record. Tulizungumza naye na kabla ya kuzungumza naye tuliongea of course na miongoni mwa wasanii ambao alianza muziki wakati pia Saida naye anaanza muziki. Watu kama wakina Khadija Kopa tumezungumza naye kwenye iftar ambayo ilikuwa ni iftar ya kutambulisha kazi mpya ya Saida Karoli. Pia Fid Q alikuwepo, Barnaba Boy alikuwepo na tulizungumza pia na Saida Karoli.
Yeah.
Nakumbuka mwanangu marehemu Omari alikuwa akiimba sana nyimbo zako kwenye mashow mbalimbali, sana. Mbali ya taarabu na nyimbo za Saida alikuwa anaimba sana sana, na anazipatia na anazijua kweli kweli. Kwa hiyo sisi tupo na wewe pamoja, ingawa sio wengine tushazeeka tena, karibu tunaelekea wachache, lakini karibu katika karibu tena, yani katika kuibuka kwako, na nadhani utaibuka kwa nguvu sana, kwa sababu ni mtu ambaye unajituma na unaweza kufanya kazi zako. Ni mtu ambaye anajituma na anaweza kufanya kazi kwa vizuri na watu wakaipenda. Tumpe sapoti, tusimwangushe kama walomwangusha wakati ule. Mwenyezi Mungu mimi nakuombea akusimamie, na majanga yote uliyoyakuta hapo nyuma, inshallah Mwenyezi Mungu akusahaulishe, akusimamie katika kazi zako, lakini ukiwa umemuongoza pia Mwenyezi Mungu mbele, kumweka Mwenyezi Mungu mbele na kujiombea dua kila wakati.
Hey baby, niweka moyoni nami nimekuweka moyoni, usije niacha nikaumia mama. Hey, pu
Sanaa na tasnia nzima ya mziki Tanzania imepata bahati kubwa sana kupata ujio mwingine tena wa dada yetu Saida. Makofi kwake tafadhali. Yangu ni hayo tu, asanteni.
Ayo kakenda Dar es Salaam, kakenda Dar es Salaam, kakenda Dar es Salaam, naponaye bintu bingi.
Nimejisikia faraja kuwa moja ya sehemu ya watu muhimu na kuhudhuria kuona yale maono au mwelekeo au mwanzo au ujio mpya wa mama. Kwa hiyo binafsi nakupongeza mamangu, nakupenda sana, na unajua mara nyingi tunakutana na kuambia haya. Na ubaya uzuri, mimi ni chizi mziki, napenda mziki. Nafikiria kuiba vitu ulivyonavyo hivi soon na mimi vipindue pindue, lakini Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie heri na fanaka na mengine mengi. Baba yetu aliye mbinguni, jina lake litukuzwe, ufalme wake ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana na baraka kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Mwenyezi Mungu akuzidishie mama.
Mbali kuraba kodo, mbali twikukia kodo, macho kodo.
Wasanii wenzangu, naomba msiniache. Kwanza naomba wasanii wenzangu msiniache. Sina makuu, sina majivuno, sina jeuri na wala sina kiburi.
Moyoni nami nimekuweka moyoni, usije niacha nikaumia mama. Hey, pu pu pu, hey, para para.
Bana, yes, Bongo Flava hapa, Bongo Movie hapa.
Bongo Movie hapa.
Na watu pia pale uwanjani kwenye soka sasa ndo he?
Hey, lakini tumezoea waga mara nyingi sana Bongo Flava waga ndio anashinda, lakini sasa hivi design kama amemwagwa hivi.
Yes, Bongo Flava wamepigwa bao 1-0 na tumezungumza na captain wa timu ya Bongo Flava, captain ile first 11 ya Bongo Flava H Baba, ambaye yeye anatoa sababu za ni kwa nini anadhani wamefungwa.
Yeah.
Unajua mchezo ni furaha. Si tumecheza kwa kujitolea kama Bongo Flava, lakini leo naambia kila siku tucheze Bongo Flava kwa Bongo Movie. Mamluki wanaweka sana. Sasa huu mpira sio wa mamluki, tucheze wenyewe mpira. Ushaelewa? Hainogi wala mpira au wanapoweka mamluki 7 hadi 8. Bongo Movie wanacheza 3 4. Hatuchezi mpira sababu wale wote ni wa ligi kuu. Kuanzia namba 6, 7, 8 kurudi nyuma. Wote wanacheza ligi kuu. Sasa hapo sisi tunajisifu kufungwa moja sababu tumecheza na timu ya ligi kuu. Hao tumecheza na Simba. Tungecheza Bongo Movie yani mimi mwenyewe ningewapa hongera kwa ushindi. Ushaelewa? Ila nawapa hongera kwa kushinda kwa mamluki kuwa karibia 10. Hongera yao.
Ila sisi tumecheza Bongo Flava kama Bongo Flava.
Yes, baada ya kuzungumza na H Baba, H Baba analalamika, anasema kwamba mamluki walikuwa wengi kwenye timu ya Bongo Movie.
Kama umemwaga umemwaga tu mzee.
So tukazungumza na Rado juu ya kuwachanganya mamluki ambao hawajawahi kuona hata kwenye filamu hata moja, eti nao ni Bongo Movie.
Au ni wasanii chipukizi, wasanii wa Bongo Movie chipukizi.
Kama Bongo Flava tumeweka mastaa, tutaka Bongo Movie na nyewe pia muweke mastaa. So tumezungumza na Rado, anasema haya kuhusiana na mamluki kwenye timu yake ya Bongo Movie.
So unajua tulikuwa tumejipanga vizuri. Ya, alafu pia unajua mashindano kati yetu sisi na Bongo Flava waga ni vita. Kwa hiyo tumemuonyesha kama sisi viwango vimeongezeka na tuko vizuri kiafya na ndio maana tumeweza kuwafunga. Yeah.
Sawa, na pengine Bongo Flava kule wanasema katika timu yenu pamekuwa na mamruki wengi sana, na ndio sababu ambayo imewapelekea nyie mmeshinda, na wengi wachezaji ambao wako kwenye timu yenu sio Bongo Movie. Ungependa kuambia nini?
Maneno hayo na imani kabisa kama hajasema H Baba atakuwa kayasema TID. Kwa sababu wao wanafahamu kabisa mziki ni mwanamziki mmoja na tunamjua, lakini kwenye movie unaweza ukakuta kuna zaidi ya watu 100 na wote wanafanya kazi kwenye sinema. Kwa hiyo sisi tumeita wadau wetu kwenye sinema ikiwa pamoja na chipkizi wadogo wadogo waigizaji. Sisi hatujabeba mamluki kama wao. Kuna watu tumewaona wengine ukiwaangalia kabisa unajua ni watu wa kupiga vyuma, watu kukaa kwenye mageti, lakini wamewachezesha, lakini tumewazidi. Yeah, ndio maana tumewafunga.
Lako la mwisho kwa timu na mashabiki wa Bongo Movie.
Mimi labda niseme tu kwamba kwa sisi watu wa Bongo Movie na Bongo Flava, mazoezi ni muhimu, tufanye sana mazoezi. Lakini kwa upande wetu sisi kama watu wa Bongo Movie, tuwaambie tu wapenzi wetu kwamba tunajipanga, tunasikia comment zao kwa ajili ya kuwaletea kazi nzuri na tuna support harakati zinazofanywa na East Africa, especially katika kuandalia tuzo kamili ambayo ilitokea. Lakini tuwategemee sinema nzuri zaidi na mashindano mazuri zaidi mwaka huu kwa sababu watu wamejiandaa.
Yes, tuendelea na ENewz ya EastAfricaTV. Tumezungumza na King Kapita, miongoni mwa watu maarufu anayefahamika kurudisha zile akaunti za Instagram, Facebook au Twitter ambazo zinakuwa ziko hacked au ambazo zinakuwa zimekwapuliwa. King Kapita anasema kwamba baadhi ya watu ambao wameshafanya nao kazi mpaka sasa hivi wanadhani kwamba yeye ndo aliziiba hizo account alafu anafanya kuwarudishia, kitu ambacho sio kweli. Kwenye maelezo yake haya anafunguka zaidi.
Karibu sana, kwa sababu hata kuna kipindi wakati nilikuwa nawasaidia watu kurudisha, ilifika kipindi watu wakahisi labda mimi ndo nazichukua, sijui umeelewa. Wakaniambia kuna brother zangu ambao ni wakubwa wakubwa, wakaniambia Kapita, usirudishie tena account design kama unarudishia hapo there is no respect, usifanye tena hivyo, ushanielewa? Ndio maana sasa hizi mtu yote akija kwangu akitaka labda kurudishiwa account yake, namwambia kwanza nenda polisi. Rais jana ameenda polisi kwanza, nikamwambia report, tumie picha ya RB ili niwe na uamini kwamba ninachokifanya sasa hizi kinaaminika na mtu sasa hizi inabidi akamatwe ambaye amehack. Hiyo kidogo itapunguza na itasaidia pia watu ambao wanataka kufanya vitu ambavyo ni vibaya, kwa sababu tumepewa elimu ili tusaidie. Hajatengeneza uweze kupata elimu ili kuharibu. Mtu ametumia nguvu zake nyingi anapata followers 2 million, alafu unakuja unachukua for it's real bad.
Ishatokea umeambiwa wewe ndo ambaye unaiba account?
Yeah, ishatokea. Hata nakumbuka alivyohakiwa Joh Makini. Mara ya kwanza alinicheki, wakapita vivi, akaunti yangu imehakiwa, nikamwambia poa, nitakusaidia. Bahati nzuri yule mtu alimcheki akamtumia hela, ushaelewa, akamrudishia akaunti yake. Alivyohakiwa mara ya pili akanipigia, wakapita nirudishia akaunti yangu. Ushaelewa? So I was like, akaunti yako vipi? Hata nani huyu Lina alivyohakiwa pia kuna saa, kuna kipindi alifikiri labda Kapita ndo amenihack. Nikamwambia sikiliza, right now we need to do something. Ukihakiwa nenda polisi. Wakaenda polisi pale akaripoti kila kitu. Lina hackers wake wote wawili walienda kuchukuliwa, mmoja alichukuliwa Sinza, mwingine alichukuliwa Mbeya. Haka wa Joh Makini alichukuliwa Morogoro. So you understand? Kwa bahati nzuri hackers walikuja kukamatwa. Na hackers wengine, ndio maana sasa hizi nataka kila mtu anayekuja kwangu kwa ajili ya msaada inabidi aende kwanza polisi au na RB, ili pia itanisaidia mimi kulinda heshima yangu. Kwa sababu huwezi kufanya kitu kusaidia watu afu unakuwa disrespected. Sidhani kama ni sawa.
Jana tafuta pesa umbea mwacheshi gongo maisha kutafuta kutafutana wache migambo.
Pizza, pizza, pizza.
What up, what up?
Bana, hii ni ENewz. Tuko leo na mkali wa masauti, the best, naweza kusema male vocalist hapa Bongo, Christian Bella, msanii wa muziki wa dance ambaye haogopi kufanya collab na wasanii wa muziki wa Bongo Flava.
Kuogopa labda atakalishwa.
Yani he is no scare, umeshanielewa? Unapokuja kwenye booth unamweka Ommy Dimpoz anafanya naye kazi.
Unamweka Nedy Music anafanya naye kazi.
Nedy Music anapiga naye kazi. Unamweka Ali Kiba anapiga naye kazi.
Alikiba.
Umeona bana, ashafanya kazi na wasanii tofauti wa Bongo Flava, tunazisikiliza tu, tunazisikilizia tu hizi rekodi kutoka anytime. Christian Bella tunaye leo kwenye Cheche.
Jirani wa Christian Bella, tuko naye hapa karibu kama nyumba ya tatu. Ni mwanamuziki ambaye tuko naye mtaani, kwa kweli hana tuseme hajisikii. Akipita atashusha kioo cha gari, atasalimia watu.
Na tunaishi naye vizuri, na kupenda kwake anapenda tu watoto.
Kwa mtaani kwetu hapa ninachomshauri kwenye hii barabara yetu hapa angetengeneza kidogo, hasa kwenye mazingira yake pale, kwa sababu mvua ikija hapo maji yanateremka pale, panakuwa panaweka kama ufa mfereji.
Mwenyewe gari lake anaona yani linavyopita maji mengi manini, kwani akisimama yeye kidogo, yani serikali waona kweli msanii ameona kile kitu.
Shukran za kutosha kwao Coca-Cola na mashavu ambao umetupa kwenye ENewz ya EastAfricaTV. They be together with us kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa muda kama huu. So mshtue mshikaji wako mwambie yo, Sam and Suzy on TV right now. Zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 pia tunazipokea kwa mikono yote minne.
Minne yani, yeah, hivi minne, yes. Minne, sio hakikisha unasema kupitia.
Ulifeli hesabu. Anyway.
Hey, ni Jeniaji, it's another day. Karibu sana kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. My name is Suzy, unaweza ukaniita Suri pia ukipenda. Huyo hapa ameanza na kusema hello 5, anawapenda sana ENewz. Kamalizia kwa kusema hello. Mwingine anasema sisi ni good luck pamoja na Gloria Wasia Kilimanjaro, tunapenda sana Mama Razi na kina mama mkubwa. Hai kwa Godwin na Da Amina na kaka Paulo. Wamalizia pia kwa kusema hello 5. Mwingine anaitwa Hamisi Idrisa, anatakia Ramadhan karimu Waislamu wote. Amemalizia kwa kusema kwamba wako pamoja katika mfungo mzima wa Ramadhani. Ujumbe, dada zetu wavae vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kweli kabisa. Alright, asante sana kwamba umetuma picha zako za Hello 5 pamoja na video kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kilio chako. Mimi naitwa Suzy aka Suri. Bye bye.
ENewz.